Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho. Ni upendo. Tunda la Roho. Ni upendo. Watu wa Mungu tubadilike. Wokovu ni mabadiliko. Tunahitaji kuhubiri injili ya Kristo. Kristo alikufa akafufuka. Alikuja na ufunguo wa umaskini. Ana ufunguo wa magonjwa, shida mbalimbali. Ukikanyaga madhabahu ya Mtume GK Mwansasu, hakika lazima upone, lazima ufunguliwe. Ya gizani lazima yawe nuruni, utake usitake. Haleluya.
Amina.
Lakini kinachotazama ni haki. Wewe ni mtakatifu. Ujumbe wa leo unasema upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio ujumbe tulionao leo, tuliopewa. Tunataka kujua upendo wake Mungu. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu. Kwa upendo wake Mungu. Upendo wa Mungu na kiwango gani? Una thamani gani upendo wake Mungu? Tega sikio mtu wa Mungu kwa makini. Jaribu kuwa mtulivu. Chana na kiburi cha uzima. Chana mazoea ya dini, udhehebu. Chana na miungu. Neno la Mungu linasema, niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamkiweza, naam hata sasa hamwezi. Mioyo migumu, Mungu amekuja lakini bado hamumpokei. Tunahubiri neno la upendo bado haliwaingii. Mioyo migumu. Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula. Watoto wachanga, tunahubiri kwa upendo. Mshike hili neno uwe uhai kwenu, bado sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamkukiweza, naam hata sasa hamwezi. Vipi, ni mtihani? Kwa nini tunarudia hayo hayo kila siku? Sofia mwanangu anashangaa. Tunahubiri injili ya kuwabembeleza, ya kuwatepatepa kama watoto. Bado mtu amepewa ratiba. Mungu anataka ajifunue upya kwenye hii madhabahu. Hudhuria ibada za jioni, watu wanakuja wanavyotaka. Lakini siku akiwepo hapa, naomba niombee. Wokovu ni mabadiliko. Tunapoletewa ujumbe na Mungu, Mungu anataka kuona mabadiliko kwenye maisha yetu. Na ili mabadiliko yaendelee kutokea kwenye wokovu wetu, lazima tuwe watakatifu. Warumi 8.
Rumi 8, neno la Mungu linasema, Mungu anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi katika mwili. Kwa nini una mabadiliko? Na wakati unasema umempokea Kristo, umempokea Yesu ambaye ni Kristo. Mungu aliona tunateseka na hii dhambi, kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili aje atuokoe na huu mzigo. Dhambi ni chanzo cha kupoteza mafanikio yako, mjue watu wa Mungu. Matatizo yote unayopitia chanzo chake ni dhambi. Unalia umaskini, chanzo chake umetenda dhambi. Eleweni kusudi la Yesu kuja chini ya jua. Lazima tujue kama kanisa, Yesu alikufa msalabani, Yesu alizaliwa kwa ajili ya nini? Matatizo yote mnayoyaona kwa mwanadamu chanzo chake ni dhambi. Kwa ukimpokea huyu Yesu akawa Kristo ndani mwako, hakuna lisiyowezekana. Ndio maana hili neno, tusitende dhambi kwa sababu neema ipo. Hili neno linasimama kwenye ufahamu. Kwa nini hatubadiliki? Tunajua kabisa hii dhambi ni mwili, ni shetani anayetufanya tu tutende dhambi. Kwa nini kila siku? Wokovu ni mabadiliko ya tabia. Ndio maana kama umeokoka watu wanakusema sema alikuwa mzinzi. Sasa ungeokokaje kama ungekuwa sio mzinzi? Huyu mtume huyu alikuwa mzinzi huyu. Sasa ndio maana ameokoka. Huyu mtume wala alikuwa mwizi. Alikuwa. Ndio maana ya wokovu amebadilika. Leo sio mzinzi, ndio maana anahubiri Injili. Haleluya. Sema haleluya wewe. Amina, amina. Mnasikia watu wa Mungu? Usiogope. Wokovu ni mabadiliko. Kwa hiyo ukishaamua kubadilika huku hapa, hiyo dhambi acha. Hawa mjanielewa hicho kihubiri nyinyi. Manake mioyo yenu ni migumu, mnarudia yale yale. Ni kwa sababu upendo wa Mungu upo. Yeremia 31:3.
Hapo nimepotea mtume.
No.
Nimepotea. Nimepotea kwenye Rumi 8 mstari wa ngapi?
Watatu. Rumi 8 mstari wa 3. Kuna nini?
Yaani nilikuwa natafuta sipaoni.
Yaani hujaiona?
Saizi tayari.
Jamani, nimetumia muda gani? Mnaona shetani alivyo? Yaani mimi nahama alafu ndo mnaona kuna wengine huwa wanachukia sana. Ni kwa nini mtume anakaa mahala pamoja akisemea sana? Manake ni neno, kuna nguvu inayopotoa neno la Mungu. Lakini mimi kama mtume, kwa sababu niko vizuri hilo neno napambana, alipotolewi. Kwa mzee mwenzangu hapo alikuwa anapotoa hilo neno, unaona? Mimi napeleka neno ili yeye asilielewe, kuna mtu anayezuia. Na hama ndipo anapaona mara pa. Sasa wewe niambie, huyu ni mtumishi wa Mungu mstaafu. Hiyo Warumi 8:3 ameisoma zaidi ya miaka 20. Umetumikia miaka mingapi mzee mwenyewe?
Karibu miaka 14.
Miaka 14 ametumika ndani ya kanisa akicheza na hii Biblia. Kweli leo hii Warumi asiione? Mnaona? Na ndio kazi ya shetani kupotoa neno la kweli la Mungu, kulibadili. Anajua ndio Mungu mwenyewe unaenda kupona, kwa sababu dhambi ndio imekaa kwenye miili ya kwetu, kwenye damu. Tunapohubiri Injili, linapokuja neno la Mungu ni upanga, ndio dawa inayopambana na aina ya dhambi inayokusumbua mtu wa Mungu. Ndio maana nimesema kuna neno la Biblia. Ili neno sio upanga, lakini neno la Mungu ndani ya Biblia ni upanga. Manake leo ukiamini ukalipokea, hiyo dhambi itakuachilia. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Yeremia 31. Yeremia 31 mstari wa 3. Mungu anasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Asili yake Mungu, upendo wa Mungu. Unajua wengine tumepata hii neema, watu wanashangaa ya kuwa mtumishi kwa sababu ya upendo wa Mungu. Leo umeokoka ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Mimi watu wa Mungu. Kuna watu wengine hiyo dhambi iliyokusumbua miaka mingi, wenzio bado mpaka sasa inawasumbua, lakini wewe imeondoka kwako. Hamjanielewa. Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Mungu asili yake ni upendo. Alimuumba mwanaume na mwanamke, akawaweka pale Edeni. Wote waliitwa kina Adamu. Lengo lake ule upendo alitaka aone wa milele, lakini dhambi ikawafanya kudherutesha ule upendo wa milele wa Mungu. Lakini Mungu kwa sababu asili yake ni upendo wa milele, alimtoa mwanake tena wa pekee. Hujanielewa? Yesu ni Adamu wa pili, ili sisi ule upendo wake wa milele uendelee kuonekana katikati yako wewe uliyekubali na kuokoka. Haleluya. Amina. Haleluya. Manake wewe uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndani ya hii madhabahu, asili yako ni upendo wa milele.
Amekaa Mungu ambaye ndo asili ya neno la Mungu linasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa nini shauku ya aina ya neno? Hili neno ni neno pure, sio neno la Biblia. Ndio maana mimi nikisema umepona, amini. Neno watu wa Mungu. Neno watu wa Mungu. Aliomo ndani mwangu mimi ni yule mwenye upendo. Upendo wa Mungu ndio umejaa ndani. Asili ni kuondoa, asili ni kukurejesha hata kama ulitenda dhambi. Kumbukeni kila shida na changamoto tunaopitia wanadamu, tumetenda dhambi. Lakini umefika kwa Mungu kwa sababu Mungu ana upendo wa milele, anakuponya tena kwa sababu anakuhitaji, uliumbwa kwa mfano wake. Haleluya. Haleluya. Lengo lake Mungu anataka kuokoa, usipotee. Unajua ujumbe na neno ambalo wanalitoa mimi ni neno pure. Hapa ndipo mnapofahamu tofauti wa neno la Biblia na neno la Mungu. Neno la Biblia wanasomea namna ya kukushawishi ili uweze kuelewa. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ndani ya Biblia ni uhai wa kwetu, ni chakula cha uzima, ni oji, unapewa maziwa freshi, wala hawajachanganya na maji. Lita moja, lita moja ya kweli. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hiyo mpate kukulia uokovu wa kweli. Watu wa Mungu, ulikotoka mbali, bora hata nyinyi. Mimi sija hata kuokoka. Mimi hata zinazoitwa dini hizi, mimi nilikuwa mpagani pure nilikozaliwa, msilete masiala. Watu wa Mungu, injili ndio inaanza. Hili neno leo ukilichukua ukalifanyia kazi ni uponyaji kwako. Haleluya. Maana yake hili neno leo linaenda kuondoa dhambi kwenye huo mwili. Haleluya. Cha msingi amini mtu wa Mungu. Mnanielewa? Mnanielewa? Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Mlikuwa bado umri wa kula dona nyinyi, mlikuwa bado. Haya maziwa freshi, hayajachanganywa na maji haya. Ndio maana hili neno lina gharama kwako kulipokea, ni vita. Mtumishi wa Mungu zaidi ya miaka 10 na kwenye ndani ya Biblia, lakini leo zaidi ya nusu saa anashindwa kuiona Warumi. Upendo wa Mungu. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Lengo kubwa na kusudi kubwa la Mungu haitaka aone uokovu kwetu, tukirejeshwa, tukiacha dhambi. Ni muhimu kujua kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni muhimu watu wa Mungu, zingatia sana. Manake tahadhari, kabla hujatenda dhambi, jitambue. Ndio manake ni muhimu kujua. Manake wewe unafanana na nani? Mungu hatendi dhambi, ndio maana yake. Ni muhimu kujua kwamba umeumbwa kwa sura Na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni zao kuu la Roho Mtakatifu. Ukijitambua kwamba umeumbwa kwa mfano wake Mungu, manake maisha yako yawe ya utakatifu. Ndio maana ya ujumbe. Mungu akishaona wewe umeumbwa kwa mfano wake, unatembea kwenye utakatifu, anachotaka ukifanya kwako, upone kimwili, dhambi kuondoke, watu wa Mungu, magonjwa yaondoke, shida mbalimbali zikuachilie, hatimaye uokolewe kiroho. Kisha uokolewa kiroho, utampenda Mungu. Na ukishampenda Mungu utahubiri Injili. Na ukishahubiri Injili, wewe ni jeshi la kwake.
Amina.
Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Amina. Tusimame watu wa Mungu.